Tumeanguka makumbusho hapa, mwalimu Yanga hapa yuko Mandala, bwana Mandala Shabani. Mambo vipi mtaalamu?
Safi tu kama kawa.
Kama kawa uko na ndugu yako hapa.
Nipo na ndugu yangu hapa mwalimu Yanga, leo nataka nimfundishe si mwalimu, mimi kocha mwenye leseni yangu pro ya kafu pro, mimi na leseni.
Kocha wa nini? Diploma ngapi?
Kwa hiyo unapoamua kuongelea mpira na diploma C.
Diploma ngapi kwanza? C.
Yani leseni yangu C, C pro.
Bwana mmemsajili kwanza Elie Mpanzu Kibawala. Moja kati ya winga bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Lakini mwalimu anasema mmepata mchezaji wa bure.
Kabla ya kumuongelea Mpanzu, kwanza natakiwa kwanza ni msifu bosi wetu Mo Dewji. Mo anachokifanya, anaangalia mechi yoyote ya Simba, akiona shida yoyote anamuuliza kocha shida nini. Shida ya kwanza alimuona Mkwala, kocha akamtaka Ateba, akatua Ateba. Shida ya pili anamuona Mtale anakiamuelewi, anakimbia anapita hadi goli, kataka saini ya Mpanzu, Mpanzu yule pale kadondoka. Na kuna mtu huyo sikwambii,
Nani?
kuna mtu huyo sikwambii, nyuma ya Debora Fernandez kuna mtu anacheza namba 6 Zanzibar. Tunamtoa kwenye namba yake aliozoea, alafu anacheza namba 10, maana namba 8 anarudishwa 6. Nyuma yake pale, nyuma Debora Fernandez anakuja kucheza Faisal Feitoto, pembeni Mpanzu, pembeni Kibu, jezi ya namba 10.
Mapambo. Hebu nipe vizuri bwana, mimi bwana hapo Mandala.
Kule juu na Ateba.
Hebu nianze tena vizuri, nipe mkosi huo.
Nisikilize vizuri. Safu ya usha. Kwanza unaambiwa uti wa mgongo wa timu yoyote, uti wa mgongo wake unaanzia kipa ambao wewe unamjua kipa wetu anaitwa nani jina lake?
Nani? Aishi Manula.
Kipa wetu sisi hapa. Manula sio Manula ni kipa msaidizi, ni kipa namba 2.
Wewe twende hapo.
Una kipa namba 1 Kamara, namba 6 anakuja Feitoto, 6 anarudi Feitoto, namba 6 anarudishwa na Simba. Namba 8 yeye uti wa mgongo wa timu Debora Fernandez, namba 10 Chaze, hawakambi wanamjua. Namba 9 huo ndio uti wa mgongo katikati, Ateba. Pembeni una Kibu Denis, pembeni una Mpanzu.
Itakuwaje?
Lete Man City. Lete Man City.
Hii ya Guardiola.
Lete Man City.
Hii ya Guardiola.
Lete.
Bwana wewe una masiala wewe.
Lete Man City.
Yanga mfuko mgumu.
Yanga mimi wapi sasa kushindana na Yanga?
Kwa mziki huo.
Yaani mimi siwezi nikaa nibishane na Yanga sasa hivi. Yanga level alofikia Yanga, yaani ukiangalia hata kafu kweli msimu huu kidogo wamepanda, wamejitahidi kutoka kwenye nafasi ya 13 kuja mpaka kwenye 11. Wamepanda kweli. Lakini bado unapoongelea swala la timu kubwa kutoka Tanzania, Simba Sports ndio timu inayoshika namba 1 kutokea hapa Tanzania. Sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Na mziki huu mmeanza
Hawa wanajifunza kupitia Simba, umeona? Wanajifunza kupitia, wanapata elimu kupitia sisi hapa Simba.
kimataifa hiyo.
Tumefanya mambo makubwa. Mambo makubwa sisi tumefanya na msimu huu. Ogopa tajiri akiomba msamaha. Tajiri wetu sisi Mo Dewji katuomba radhi wana Simba. Nisameni wana Simba, huu msimu mtafurahi. Tajiri kalamba mchanga kafanya hivi.
Tajiri kafanyaje?
Na hapa kalamba mchanga. Na hapa nisipochukua ubingwa huu najiuzuru Simba.
Mo huyo. Au ndio maana malalamiko yameanza mapema. Na haya malalamiko mechi ya 4 tu Young Africans analalamika hivi kwa nini?
Kwa kweli ndio maana tuliwashauri TFF na namshukuru Rais Karia katusikiliza maombi yetu, waistopishe ile VAR. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanatosha, VAR tosha. Kwa tunavyozidi tena kuanza kukata kwa VAR ipo tu, tusione VAR mbili za nini? Wakati hapo Yanga wapo hapo.
VAR mashabiki wa Yanga.
Unaambiwa ile sio penalti ile juzi. Ile sio penalti, mwenyewe atakwambia VAR, muulize VAR. Ile penalti au sio penalti? VAR sio.
Bwana mwalimu, tuanzie kwenye VAR hapo kabla hatujaja kwa Elie Mpanzu.
Kwanza jambo jema na jambo zuri. Amezungumza kitu kimoja, Mo sio tajiri. Leo katika Instagram yangu nimepost mmiliki Gulamali Dewji. Mo ni kama mfanyakazi, unaona kama vile vibarua pale kwa Bakhresa pale.
Kibaraka.
Kibaraka ni mfanyakazi. Sio mimi mwenyewe Gulamali, nenda katika structure. Yaani bosi ni Gulamali Dewji, alafu mtendaji mkuu ni yeye. Kwa Mo ni mfanyakazi kama huyu tu. Sio tajiri, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili amezungumza kuhusu VAR. Tuambie hivi, msimu uliopita Simba alalamika na Mangungu akalalamika, ikafika hatua akasema tuame na ligi twende Zambia. Yaani mwenyekiti wa Simba alipaza sauti akasema ligi hii sitaki kucheza, niende hata ligi ya Zambia au ya Kongo. Au kumsikia? Huyu amezungumza kitu Man City. Bahati mbaya huyu mdogo wangu afahamu. Nimwambie hivi, Man City Uingereza, Man City mpaka sasa hivi amecheza mechi 6. Ana point 14 chini ya 15 ya Liverpool. Katoa sare hizi Kashinda mechi 4. Kampiga Ngao Jamii Manchester United, afu akatoa UEFA Champions League kashinda katika mechi 8, kashinda mechi 6, akatoa sare. PSG kuna ubora wake, kacheza mechi 6 kule ligi ya Ufaransa. Kashinda mechi 5, kamtia mtu goli 17 ligi kuu. Alafu katoa sare mechi. Unanielewa? Bayern Munich kuna ubora wake sasa hivi. Bayern Munich amecheza mechi 7 ligi ya kwao. Kashinda mechi 5, katoa sare 1. UEFA Champions League kamtoa mtu chuma 9. Simba akacheza mechi 8. Yaani chukua mechi 8 za Simba afu chukua mechi 8 za Yanga. Nimemwambia nimetoa mjadala wa wazi. Shabiki yoyote kutoka duniani anaambia timu gani timu bora? Yanga katika mechi 8 kashinda zote. Yaani unavyozungumza fahari ya dunia ni Yanga Sports Club.
Sawa.
So Man City, sio Simba, sio PSG, sio Bayern Munich, timu yoyote duniani.
Sawa.
Sibi kwa sibi basi. Sio nimerelax.
Kuna kitu kimoja hapa kidogo umengeta nikuweke sawa.
Ngoja kwanza basi, ngoja kwanza basi.
Tunapoongelea mechi ulizocheza wewe, sio kuwaleta wachezaji jezi wamenunua hapo Ilala Boma wale.
Sikiliza basi, basi basi, sibi basi. Sibi basi.
Hizo mechi mimi siwezi kuzihesabu.
Mechi gani za Ilala Boma?
Ligi kuu Yanga umecheza mechi 3.
Wala wakina St. George.
Yanga kacheza mechi 3 ligi kuu.
Wakina CBE unamaanisha?
CB si chuo bwana, kuna mtu wewe kuna uosha usa timu inaitwa CB.
Isaya Dede, Isaya Dede, Isaya Dede, Isaya Dede.
Si CB si chuo.
Umenipa maiki mimi.
Nimekupa mwalimu.
Huyu maiki umempa amezungumza. Umeelewa? Amezungumza amemaliza. Umeleta maiki hapa kwa waziri mkuu wa mashabiki. Mimi nimesema duniani, nimesema taja timu duniani. Chukua mechi 8. Mechi huyu anakuambia usizungumze CBE. Duniani kokote kuna mashindano yanaanza bila Ngao Jamii.
Hakuna.
Muulize tulimfanya nini yeye na Azam. Huyu kuna mechi 8, mechi 8. Chukua ligi kuu, chukua mashindano ya kimataifa, chukua Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii amecheza mechi 2. Kapigwa moja kashinda moja, si ndio? Kimataifa anacheza mechi 2. Kashinda moja katoa sare moja, si ndio? Mechi ngapi? So 4. Ligi kuu hajacheza 4. Katika mechi 8 kafungwa moja katoa sare. Chukua Yanga katika ligi kuu na mashindano ya kimataifa na Ngao ya Jamii mechi 8. Tafuta timu yote duniani. Unachukua milioni 1. Nimetolea mfano PSG ni bingwa, nimetoa mfano Man City ni bingwa, nimetoa mfano Bayern Munich ndio bingwa kihistoria. Umeelewa? Taja timu yote duniani ambayo amezidi statistiki Yanga, unachukua milioni 1. So huyu hoja ikaja hoja ya Mpanzu, umezungumza Mpanzu.
Sawa.
Elie Mpanzu Kibasi.
Naulia tena. Hatoke kiongozi wa Simba yoyote akisema mimi nasema uongo, anachukua milioni 10. Kiongozi wote ya Simba. Elie Mpanzu yupo kwa Simba kwa mkopo. Timu yake Adventure, katika Adventure kale Ventures walikuwa wamemtoa kwa mkopo wa miaka 2 kwa dola 50,000. Na wachezaji wa Kikongo wote wa Simba wanakuja kwa mkopo. Nimetolea mfano Jean Baleke msimu uliopita. Alikuwepo ni Simba, TP Mazembe akamtoa pale akampeleka Libya. Uongo kweli? Alikuwepo Bakenonga, Baka. Timu yake akasema huyu tunamuuza Morocco. Wakamuuza Simba kupata chochote. Tafsiri yake ni nini? Alikuja Deokanda hapa ndani ya Simba Sports Club. Uongo kweli kutoka TP Mazembe. Mazembe kwa mkopo akachukua mchezaji wa.
Sawa.
Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni nini? Elie Mpanzu hana timu. Elie Mpanzu ni free agent. Uongo kweli?
Kwa wamemchukua mchezaji huru.
Wameokota, sio wamechukua. Kuna kuchukua na kuokota.
Sawa, wameokota mchezaji mzuri au mchezaji wa kawaida?
Swali zuri, wameokota mchezaji mbaya. Takwimu hizi kwa kivipi? Swali zuri kwa kivipi? Kevin John Mbappe akiwa na miaka 17 hajatoka kwenye chuo chochote cha mpira, anatoka enda KC Genk. Anafika tu anapewa mpira tu akaambiwa mchezaji dhahabu. Chukua miaka 5 KC Genk. Kaenda Genki.
Ligi kuu Ubelgiji hiyo.
Che kakibonda kaenda timu ya kubwa kwa Kibonda, sasa hivi kwa Denmark. Katoka Kongo. Elia ajenda Ubelgiji.
Kaenda kufanya majaribio.
Elia majaribio. Elia atoka TP Mazembe ananunuliwa Ubelgiji. Meshack Elia ujue wewe. Yeye ametoka pale ameenda Ubelgiji kufanya majaribio. Huyu akasema hamna mchezaji hapa. Na nyinyi mnadanganya toka ametoka KC Genk kwenda timu nyingine, sio kweli. Ametoka hapa ameenda Denmark amefeli. Katoka Denmark amekuja Vital. Klabu yake akaingia mkataba akasema ambaye amemlea, akasema huyu anatakiwa pa dola 50,000 na timu yake amemlea ambayo Adventure pa dola 50,000. Rais wao wa Kongo, rais wa Vita akakataa. Akasema hii ni biashara kichaa. Mchezaji ametumemlea amecheza miaka 2, halafu leo tuwe kuchukua kwa mkopo, akawa hana timu anazurura. Jalala kubwa ni wapi barani Afrika?
Simba Sports Club kaja pale.
Simba ni Kwa nini ni jalala?
Ni jalala. Jalala maana yake ni nini? Jalala sehemu ambapo unatupa vitu vichafu na vibovu.